Zaidi ya kilomita 40 kutoka Zanzibar mjini, so tunasema town, Zanzibar town. Nimekuja moja kwa moja mpaka kwenye shule ya msingi aliyosomea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni hapa mama yetu alipokuwa bado mdogo kabisa akisoma shule ya msingi darasa la pili. Alisomea hapa panaitwa Ndijani Primary School SMZ. Na tunasema kwamba knowledge is right, au sio bana? Ni humu, na ukiangalia barabara imetengenezwa nadhani ni mahususi kwa ajili ya kuwafikisha watu kufika mpaka hapa shule ya msingi. Ukiangalia ni shule pekee ambayo kiuhalisia katika eneo hili la Ndijani ndiyo yenye geti, na mama alichokifanya, moja kati ya vitu vikubwa alivyovifanya ni kuhakikisha anafanya ukarabati wa baadhi ya majengo ambayo yatabakia kama kumbukumbu milele na milele. Aliwaleta hapa moja kati ya benki kubwa sana nchini Tanzania, na wakafika hapa kwa ajili ya kufanya ukarabati, wakakarabati. Hili unaloliona hapa nyuma yangu ni darasa ambalo alisomea mama yetu Samia Suluhu Hassan, darasa la pili. Yupo mama mlezi na mama ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuangalia jengo hili, atakuja kutuambia mawili matatu ni nini kilichoendelea hapa. Asalamu alaikum mamangu. Ukijitambulisha kwa jina kwa ufupi na utuambie ni darasa la ngapi na la ngapi alisoma mama yetu Samia Suluhu Hassan hapa Ndijani.
Haya, jina naitwa Nasiba Hadhara Hamisi. Mama Samia alisoma hapa kuanzia darasa la pili, na darasa lake lilikuwepo nyuma ya jengo hili na katika ofisi yetu nyuma.
Kuanzia darasa la pili. Mmeibadilisha imekuwa ofisi.
Tangu mwanzo ilikuwa upande ofisi, upande
Tangu nyuma hii kwa upande wa mbele huku ni ofisi ya walimu, upande wa nyuma ndio darasa wanasoma. Sasa nataka nikuonyeshe, ukiangalia hapa ni uwekezaji ambao umefanyika humu ndani. Mamangu, tena uniongoze nipaone, uniongoze nione hiyo sehemu ambayo umesema ilikuwa ni ile. Ukiangalia katika jengo hili kuna maeneo ya historia. Hii ni historia ya skuli ya Ndijani hapa. Historia yote iko hapa. Ukija hapa unapata kila kitu ambacho kinaendelea hapa Ndijani. Lakini hapa inakuonyesha 1968 mpaka 1970 wanafunzi waliosoma na mama asobana aliyosoma nao mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hawa hapa asobana wakina Usi Makame, Kidani, Haji, wakina Madina Mauridi, wote waliosoma naye wameorodheshwa hapa kama kuwawekea kumbukumbu. Ni pamoja na darasa lakini pia ni eneo la kumbukumbu. Lakini ukija hapa utakutana na list ya walimu waliomsomesha, waliomfunza mama yetu pia wako hapa kuanzia 1925, walimu wakuu hawa ambao wamepita hapa, si ndio hivyo? Hawa ni walimu wakuu ambao wamepita hapa mpaka ambaye walimsomesha mama yetu Samia Suluhu Hassan. Historia iko hapa. Ukija hapa shule ya msingi Ndijani ambayo ndio aliyosomea mama yetu, kumbuka darasa la pili kalikuwa bado ni mdogo sana, yani bado mtoto, lakini hapa watu wameweka historia na bado inaendelea. Jengo hili sasa hivi imekuwa ni ofisi ya walimu, wameipa hadhi hiyo. Ukiangalia humu ndani, humu ndipo aliposomea mama yetu Samia Suluhu Hassan, shule ya msingi Ndijani. Munaelewa bana? Na kwa maelezo ya mama, ubao ulikuwa uko sehemu gani? Ubao ulikuwa hapa. Na nimemuuliza mama yangu, je, mama yetu Samia Suluhu Hassan katika darasa hili alikuwa amekaa upande gani? Alikuwa anakaa upande wa kulia. Kwa hapa Zanzibar wanafunzi wa kike wanakaa upande wao, wanafunzi wa kiume wanakaa upande wao. Kwa hiyo mama alikuwa anakaa upande huu akiangalia ubao pale. Kumbuka ni sehemu aliposoma darasa la pili mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nipo Zanzibari, Ndijani, na historia hii tunakuletea live kupitia Wasafi FM, Wasafi TV. Naitwa Babake na Levo. Nasema mtaendelea kuyapata mengi kutokea hapa Zanzibar kwenye Kizimkazi Festival. Thank you.
Kizimkazi inakuita, jisikie nyumbani.